Karibu michezoni. Mshikilizi wa rekodi ya mita 100 ya Afrika Ferdinand Omanyala amekiri kuwa timu ya taifa ya kupokezana kijiti kwenye mita 100 mara 4 iko ngangari kufuzu mashindano ya Olimpiki. Timu ya Kenya ilifuzu kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti huko Bahamas, ambapo timu 14 bora zitafuzu kuelekea Olimpiki mwezi Julai. Timu hiyo imekuwa kambini kwa siku 22 pamoja na timu ya mita 400 mara 4 ya wanawake na wanaume chini ya ukufunzi wa kocha mkuu Stephen Mwaniki. Omanyala ako na imani kuwa timu ya mita 100 mara 4 imejiandaa vilivyo na kukosa yaliyofanyika katika mashindano ya Jumuiya ya Madola hayatafanyika mara tena. Timu hiyo itaondoka hapo kesho kuelekea Bahamas.
We have one goal, to make this team qualify to the Olympics. So it doesn't matter who will win, it doesn't matter who will take the bronze, silver and gold. What matters to us is qualifying this team to the Olympics.
If the gods of athletics will be with us, we want to have a team which will also be able to do what our fathers were able to do in 1972, and that is to get a gold medal for the country. But first thing first, they have to qualify in Bahamas. That is a must for us.
Percent of the athletes got their visas to transit visas, and a few of them, 3 athletes and I think 3 officials also were denied visas. The management is trying to ensure that they pass through Britain, and that's also they require transit visa, and they're still working on that.